Lakini pole kwa ndugu zangu wa Kongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unaniangalia, kama wewe ni ngeni kwenye channel yetu hii, ujue anayeongea hapa ni Joel, na channel yetu hii inaenda kwa jina la Tunda la Wokovu, ambako tunatoa nabii mafundisho. Pia katika channel hii utapata na nyimbo za Injili, na tunashukuru Mungu kwa hayo. Leo niko na ujumbe ama niko na nabii ambaye umerudia kwangu karibia mara nne. Na ujumbe huu unaenda kwa jina la unabii juu ya Wakongo walioko Rwanda. Unabii juu ya Wakongo walioko Rwanda. Message kama nilivyosema imejirudia rudia, lakini ile message moja tu. Sasa nilianza kusikia sauti ya mtu ikisema, tembo ameanguka, tembo ameanguka, tembo ameanguka. Nikashindwa kuelewa tembo ameanguka. Baada ya hapo nikaona mtu akasema kwa sauti kwamba Uganda itakuwa mbali na kumsaidia, itakuwa mbali kusaidia Paul Kagame. Uganda itakuwa mbali kumsaidia Paul Kagame. Baada ya hapo sauti ikaendelea kusema, ikasema vita, vita, vita ingia Rwanda na kundi la Wahutu linaloitwa Interahamwe, Interahamwe wataingia nao watatawala Rwanda, nao watatawala Rwanda. Katika utawala wa Kihutu utakaokuwa kule Rwanda, rais atakuwa mwanaume, lakini katika utawala huo wa Kihutu, kwa wakati zao, kwa nyakati zao, kutatakuja mwanamke ambaye pia hatakuwa rais, bali atakuwa makamu rais, atakuwa chini ya rais. Sitasema jina lake kwa sababu ya security reasons, ya usalama wake, sitasema jina lake. Baada ya hapo akasema, sauti ikasema, baada ya hapo sauti ikasema hivyo, baada ya hapo samani, baada ya hapo sauti nikaona maono tena. Baada ya sauti kusema nami hivi, nikaona maono, nikaona raia wa Rwanda wamegonda, yani wame lose weight, si kwa sababu ya kingine, kwa sababu ya ugumu wa maisha kwa ajili ya vita vitakavyoingia kule Rwanda. Sauti ikasema mauaji ya Paul Kagame yamefika mwisho, atabaki yeye kama yeye na wala hatasimama, Rwanda itakanyagwa, Rwanda itakanyagwa. Ikasema Paul Kagame, Paul Kagame, Paul Kagame, mwisho wa mauaji yako yamefika mwisho. Kikomo cha ulinzi wako kimefika. Anayesimamisha falme na kushusha ni Mungu wa mbinguni. Kwa ajili yake falme za tawala na kwa ajili yake falme za tayarika.
Zatayarika. Wembe umeingia kichwani, kila unywele utakatwa. Wembe umeingia kichwani, kila unywele utakatwa. Shoka limeingia msituni, na kila mti utakatwa na kuharibiwa. Amani ya Kongo yaja kwa mshindo. Kaendelea kusema Burundi itakuwa ni nchi yenye upendo na amani, itakuwa ni nchi yenye upendo na Rwanda na Kongo. Burundi itakuwa ni nchi yenye upendo na Kongo. Rwanda italia na kusaga meno wakati ujao. Wote wanaojiinua juu ya taifa lingine, taifa hilo litashushwa. Paul Kagame, mwisho wa mauaji yako yamefika mwisho. Kikomo cha ulinzi wako kimefika. Anayesimamisha falme na kushusha ni Mungu wa mbinguni. Kwa ajili yake falme za tawala na kwa ajili yake falme za tayarika. Wembe umeingia kichwani, kila unywele utakatwa. Shoka limeingia msituni, kila mti utakatwa na kuharibiwa. Amani ya Kongo yaja.
Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.